Your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
Holy Spirit of God, we love you.
Roho Mtakatifu wa Mungu, twakupenda.
We pray that you minister to us
Naomba ya kwamba ukaweze kutuhudumia kupitia neno lako.
through your word. We submit to you
Tunanyenyekea kwako
and we surrender to you, dear Jesus.
na tunajisalimisha kwako, e Yesu.
We pray that may you take preeminence
Tunaomba ya kwamba ukaweze kuchukua ushukani
in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Someone just lift up your hands.
Inua mikono yako juu.
Help me to celebrate the Holy Spirit of God.
Nisaidie tusherekee Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Amina.
We celebrate the praise and worship team. We appreciate you.
Tusherekee pia waimbaji wetu wa sifa.
Can we appreciate this team?
Tuwasherekee kikundi hiki.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I would like us to appreciate our online viewers.
Ningependa pia tushukuru watazamaji wetu wa mitandao.
Amen.
Amina.
We appreciate our ushers in the house.
Tunashukuru mashamanzi wetu ndani ya jukwaa.
You are doing a great job.
Mnafanya kazi nzuri.
Amen.
Amina.
So I would like you, praise and worship team, just fit in, find an empty seat and fit in in the name of Jesus, and it will be good, especially this side. Please fit in somewhere, fit in somewhere.
Naomba waimbaji tafadhali mkaekae hapa, mjaze jaze hizo pengo kwa sababu usher wetu wanafanya kazi mzuri.
And I pray that, I said especially this side.
Nilisema haswa upande huu.
Yes, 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 you are doing it.
Huko kwa mlango mlango hapo.
Thank you, thank you.
Asante, asante.
Amen. Praise the Lord.
Asante.
Someone turn to your neighbor and tell them, welcome to the Word of God.
Geukia jirani yako mwambie karibu sana kwa neno la Mungu.
Welcome to HRM.
Karibu sana HRM.
By the way, I missed you
Hata hivyo nilikukosa sana juma mzima,
the whole week, but I'm glad that you are here.
lakini nina furaha ya kwamba uko hapa.
Tell them I love you, my sister. I love you, my brother.
Ambia mtu nakupenda dada yangu, nakupenda ndugu yangu.
Amen.
Amina.
Hallelujah. Hug the huggable.
Mwenye anaweza kukumbatika mkumbatie, mwenye hawezi kukumbatika wachana na yeye, msalimie.
Amen.
Amina.
And then take your Bible,
Alafu chukua Biblia yako, kitabu
your notebook, and your pen and sit on that seat.
na kalamu na uketi kwa hicho kiti.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen. I'm blessed this morning.
Nimebarikiwa asubuhi ya leo.
I'm so happy to see each and every one of us.
Na furaha kuona kila mmoja wetu.
It is a blessing to fellowship with you people
Ni ya baraka kukaweza kufanya ushirika pamoja na nyinyi.
and just to know that you are part of HRM family.
Nataka ujue ya kwamba wewe ni sehemu ya HRM familia.
If you are glad and you are a proud member of HRM, please clap your hands.
Kama wewe ni member wa Abundant Grace kwa Fundifu.
Amen. Amen.
Amina.
We are here. Our mission is to touch and build lives.
Misheni yetu ni kuguza na kujenga maisha.
And we are seriously manning the Eastern Gates.
Na kabisa tunamaanisha sisi ndio tunatawala katika malango.
And this is a center of excellence.
Na hapa ndio makao ya ubora.
And this is an international altar.
Na hii ni madhabahu ya kimataifa.
Can we celebrate ourselves? Amen.
Amina.
We thank God for this day.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo.
I'll continue with my teachings this morning
Nitaendelea na mafunzo yangu asubuhi ya leo
because we want to redeem time
kwa sababu tunataka tuokoe muda
so that we have time to plan for our anniversary, our AGM.
ili tukaweze kukua na muda wa kuweza kupangilia anniversary yetu.
We have a very, very serious AGM coming up in the month of August.
Tuko na mkutano mkubwa sana ambao unaitwa anniversary ya mwezi wa 8,
The anniversary of our ministry.
yani anniversary ya hii huduma.
It will be running from 26th of August all the way to 30th of August.
Itakuwa inaanza tarehe 26 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8.
We are expecting so many visitors,
Tunatarajia wageni wengi wengi sana,
but above all, God is going to minister unto us.
lakini zaidi ya mambo yote Mungu anaenda kutuhudumia.
We are expecting all our churches to be here.
Tunatarajia makanisa yote ya AGRM yatakuwa hapa.
Our friend churches will be here.
Marafiki wetu wa makanisa pia hapa ndani ndani watakuwa hapa,
Our guest ministers are prepared like yesterday.
na wageni wetu ambao watakuwa wanatuhudumia wameshajiandaa.
We shall have Dr. Bishop Mulumbi ministering to us.
Tutakuwa na Daktari Mlubi akituhudumia.
I'm saying we shall have Dr. Bishop Mulumbi ministering to us.
Nasema tutakuwa na Daktari Askofu Bishop Mulumbi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall also have our sister, Pastor Harriet, will be carrying us through.
Tutakuwa na dada yetu Harriet.
Praise the Lord.
Amen.
And the voices of grace.
Na sauti ya sifa.
Oh my goodness. Can we celebrate our honor?
Tunaweza kushangilia mfalme wa wafalme.
Amen. It is going to be the biggest meeting ever.
Inaenda kuwa mkutano mkubwa sana.
We are praying for it,
Tunaiombea
and we know the Lord will cause it to happen.
na tunajua ya kwamba Mungu atasababisha ikaweze kufanyika.
And by the grace of God,
Na kwa neema ya Mungu,
your pastor,
mchungaji wako Mtume Magi.
Apostle Maggie, will be in that meeting. Hallelujah.
Haleluya.
And we shall be having one of the fathers in this city.
Na tutakuwa pia na mmoja wa baba kwa huu mji.
He will also be in that meeting.
Yeye pia atakuwa kwa huo mkutano.
And as we continue to pray,
Na tunapoendelea kuomba
by the grace of God,
kwa neema ya Mungu,
my father, Archbishop Arthur Kitonga,
baba yangu Archbishop Akitonga
may show up.
anaweza onekana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this is not a small meeting.
Kwa hivyo huu si mkutano mdogo,
It is not a meeting to miss.
sio mkutano wa unaweza kukosa.
Ambia hiyo mashetani inaweza kukufanya ukose hiyo mkutano riswa. Ishindwe.
Shindwa mfululizo.
Praise the Lord.
Amina.
Because that meeting is going to take us to the next level.
Kwa sababu huo mkutano utatuweka katika awamu nyingine.
Our churches in Congo will be in attendance.
Kanisa letu la Kongo litakuwa hapa.
Hey, my goodness. We did not go to launch a church in Congo.
Hatukuenda kufungua kanisa Kongo.
We went to launch AGRM in Congo, the ministry of AGRM.
Tulienda kufungua AGRM Kongo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We went to launch the ministry of AGRM in Congo.
Tulienda kufungua huduma ya AGRM Kongo.
So we have 4 churches, and there is one church that will be launched after that anniversary.
Tuko na makanisa manne na kuna kanisa moja itawezwa kulonjiwa baada ya hiyo anniversary.
So we are growing and we are expanding.
Tunaendelea kukua na tunapanuka.
Who is this Jesus?
Huyu Yesu ni nani?
Jesus, the bread of life.
Yesu mkate wa uzima.
Jesus,
Yesu ni
the good shepherd.
mchungaji mwema.
Jesus,
Yesu ni
the light of the world.
nuru ya ulimwengu.
Jesus,
Yesu
yes.
ndiyo
Jesus, the true grapevine.
Yesu msabibu ama dhabibu wa kweli.
Praise the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Our anchor verse in this lesson is from the book of John, chapter number 15.
Katika mafunzo haya kitabu chetu ni kutoka Yohana mlango wa 15.
John chapter number 15. Please open your Bible.
Yohana, fungua Biblia kila mtu. Yohana mlango wa 15.
Do you have your Bible?
Nauliza swali, je, una Biblia yako?
Let me see your Bible.
Kila mtu inua Bible yako juu tuone.
Let me see. Lift it high.
Jivunie, jivunie hata kama imezeeka, inua tu ni yako.
Lift it high. I want to see.
Inua juu, inua juu Biblia, inua juu Biblia yako. Wengine wameinua masimu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Kuna Biblia nilikuja nazo hapa box mbili nikagawa watu. Zilienda wapi? Tumewacha kwa nyumba. Nani alipata Biblia hiyo siku?
Kama unajua ulipewa Biblia, inua mkono.
Sitaki. Hata na mbona hamubebi Biblia? Bwana asifiwe.
Amina.
Please carry your Bible to church. Carry your notebook.
Tafadhali beba Biblia pamoja na kitabu unapokuja kanisani.
Uliza jirani yako, kwani hii kichwa yako inakuanga kompyuta? Kichwa.
Uliza mtu, uliza mtu.
Kama masomo ya shule haukuweka yote, sasa hii ya Mungu utawekaje?
Hii ya kanisa utaweka kweli na ya shule haukuweka? Ndugu yangu.
Praise God. Ambie wacha tabia mbaya.
Acha tabia.
Notebook ni shilingi 5, kuna hata ya 10 bob, kalamu ni shilingi 10, 20 shillings. Wewe uko set kukuja kwa darasa vizuri. Alafu unachukua Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Normalize coming to church with your Bible. Carry, kama una hard copy, yani copy tu yenyewe ya Biblia.
Tafadhali zoea kukuja kanisani na Biblia.
Mimi saa hizi niko na Biblia, huwa nabeba Biblia kama 4. Kuna hii ya Kiswahili, kuna NIV, kuna New King James iko kwa tablet. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine kwa simu. Sasa nabeba Biblia zote. In case nikose hii saa hii ikiisha moto hii tablet nitafungua tu hii na kusoma. Na ujue kuna ingine kwa screen, but I have to carry my Bible.
Lakini lazima nibebe Biblia yangu.
Tell your neighbor, carry your Bible.
Ambia jirani, beba Biblia yako.
Sasa mwingine anajifanya ati amekasirika, mtingize umwambie beba Biblia.
Huyo mwenye amesurunyia mwambie beba Bible, wewe acha kujifanya. Jumapili kuja na Bible.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jumapili kuja na Biblia, wacha kuniangalia hivi. Nasema tell your neighbor, na wewe umekaza hivi na wewe mwenyewe una Biblia.
Beba Biblia wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
If you want to be a good student,
Taka kuwa mwanafunzi mzuri.
beba Biblia yako, beba kitabu, andika mahali. Praise the Lord.
Amen.
John chapter number 15 verse 1 kuendelea.
Yohana mlango wa 15 mstari wa kwanza kuendelea.
The Bible says, I am the true vine and my Father is the vine dresser.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Praise the Lord. And I said, why? Kwa nini Yesu anasema I am the true vine? Which means kuna vine zingine ambazo si true. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are vines that are not true. They are grape, they are wild vines.
Kuna ile misabibu ambayo si kweli ama si nzuri.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Deuteronomy chapter 32 verse 32.
Kumbukumbu la Torati 32.
Deuteronomy 32 verse 32.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 32.
The Bible says, for their vine is of the vine of Sodom and of the fields of Gomorrah. Their grapes are grapes of gall. Their clusters are bitter.
Maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma, nao ni wa mashamba ya Gomora. Zabibu zao ni zabibu za uchungu, vichala vyao ni vya uchungu.
Praise the name of Jesus. Jesus says, I am the vine and my Father is the vine dresser. So
Yesu akasema mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mzabibu wa kweli.
he is the vine that belongs to the Father who is the vine dresser.
Yeye ni mzabibu ambaye ni wa Baba, ambaye Baba ndiye chanzo cha ile mzabibu.
And there are vines that are not of God.
Na kuna zile mizabibu ambazo si za Mungu.
The Bible says, for their vine is of the vine of Sodom, is of the vine of Sodom and of the fields of Gomorrah.
Biblia imesema tu vizuri ya kwamba mizabibu wao ni mizabibu wa Sodoma, nao ni wa mashamba ya Gomora.
You remember the story of Sodom and Gomorrah.
Mnakumbuka hadithi ya Sodoma na Gomora?
Praise the name of Jesus. A land full of iniquity.
Amen. Yaani nchi ambayo imejaa uovu.
So, because this is an evil land,
Kwa sababu hii ndio nchi ya uovu,
it cannot bring forth anything good.
haiwezi kuzalisha chochote kizuri.
That is why the grapes, the Bible says, and their grapes are grapes of gall and they are bitter.
Ndio sababu Biblia inatuambia ya kwamba na mazao yao ni mazao machungu, ama misabibu yao ni misabibu michungu,
It cannot be eaten.
haiwezi kuliwa.
It is not, they are not good grapes.
Yaani hiyo misabibu si mzuri.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But if Jesus Christ is the true vine,
Lakini ikiwa Yesu Kristo ndio mzabibu wa kweli,
then the fruits shall be known.
kwa hivyo matunda yatajulikana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
2 Kings chapter 4 verse 39.
Wafalme wa Pili 4:38.
39. 2 Kings chapter 4, 39. So one went out into the field to gather herbs and found a wild vine and gathered from it a lapful of wild gourds and came and sliced them into the pot of stew, though they did not know what they were.
Mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga, akaona mtango mwitu, akauchuma mtango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa, akaja akayapasua pasua sufuriani, kwa maana hawakuyajua.
Praise the name of Jesus. Wild vine ina produce wild fruits. Praise the name of Jesus.
Yaani ile mtango mwitu inazalisha hiyo matango mwitu.
Na wakati mtu anaipata, anaisanya, anaikata vizuri, anaweka kwa sufuria, bado tu ni vine, lakini hebu angalia verse 40. Then they served it to the men to eat. Now it happened as they were eating the stew that they cried out and said, "Man of God, there is death in the pot." And they could not eat it.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is death in the pot
Yaani kuna mauti kwa hiyo sufuria
because of the wild grapes.
kwa sababu ya ile matako mwitu.
The people were hungry.
Yaani watu walikuwa na njaa,
In fact, they were sons of the prophets,
walikuwa wana wa manabii,
but they were hungry.
lakini walikuwa na njaa.
They went to look for vines because they were hungry.
Walienda kutafuta misabibu kwa sababu walikuwa na njaa.
But when they brought them to the pot
Lakini walipoleta kwa sufuria na wakapika na wakaweza kupakua, hawangeweza kula kwa sababu ilikuwa machungu, yaani haingeweza kuliwa.
and cooked them and served them, they could not eat because they were bitter. They were not edible. And they cried out to the prophet Elisha
Wakapiga kelele kwa nabii Elisha,
and said, "Oh, oh, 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 there is death in the pot
wakasema, kuna mauti imo sufuriani
because of the wild grapes."
kwa sababu ya hayo matunda mwitu,
And they could not eat it.
na hawangeweza kula.
Praise the Lord. Verse 41.
Mstari wa 41.
So he said to them, "Then bring some flour." And he put it into the pot and said, "Serve it to the people that they may eat." And there was nothing harmful in the pot.
Lakini yeye akasema, leteni unga. Naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale, wala hawakuwemo kitu, hakikuwemo kitu kibaya sufuriani.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So if the grapes are wild,
Kama ile matunda ya
they are wild, yani ni matunda mwitu, si ya kukulika. They are not edible.
yani haiwezi kuliwa,
There is need for a prophet
kuna hitaji ya nabii
to turn it into something edible.
ili akaweze kuigeuza iwe kitu ya kuliwa.
It is not the end of the road.
Sio mwisho wa safari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Just underline that na uiweke mahali, we shall revisit that paragraph again.
Tutarudia huo mstari tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya kwamba matunda hata kama hayakuliki, kuna sauti ya nabii ambaye inaweza kuyauisha na kuyafanya yakulike tena. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeremiah chapter 2 verse 21 and to 23.
Yeremia mlango wa Pili mstari wa 23,
21 to 23.
21 tafadhali.
The Bible says, "Yet I had planted you a noble vine, a seed of highest quality. How then have you turned before me into the degenerate plant of an alien vine?"
Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi ukawa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu?
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God has planted you as a noble vine,
Yaani Mungu alikuwa amekupanda kama mzabibu mwema,
a seed of highest quality.
yaani mbegu iliyo nzuri kabisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu hata anashangaa, anauliza, wewe nilikupanda ukiwa mbegu mzuri, utoe mzabibu mzuri, lakini ni nini kimetendeka hapa katikati? Ukabadilika, ukakuwa mbegu ingine ambayo ni ya kawaida tu, ni kama mbegu ya mrokoto yenye ilirushwa tu hapo nje ikajimelea, ili hali ulikuwa mbegu. Wewe Mungu amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uwe mzabibu ambao ni mzuri, wa quality nzuri, si quality ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So let me just continue. I'll come back to that. In verse number 2,
Wacha katika mstari wa pili,
praise the Lord, return to John chapter number 15. Hallelujah.
Yohana 15,
The Bible says, "Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes that it may bear more fruit."
kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
Praise the Lord.
Amina.
The word of God is a mystery.
Yaani neno la Mungu halichunguziki.
Praise the Lord.
Amen.
God is speaking about a branch. Na niliwaambia last week
Mungu anaongea kuhusu miti.
So wakati Biblia ya Kiswahili inasema tawi, kwa Kiingereza inasema branch.
Aha.
Branch ni hii. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And he says, every branch in me.
Kila tawi ndani yangu,
Because mimi ndio mzabibu, hii muti. Na sasa every branch in me, all these branches
hii matawi yote, hii yote.
imeunganika kwa mzabibu.
Aha.
And he says, if any of the branches does not bear fruit,
Kama tawi lolote hapa ambalo halizai,
praise the Lord, I will take it away.
yani nitaliondoa ama nitalisafisha,
I will disconnect it from me.
nitalitenga kutoka kwangu.
Praise the Lord.
Amina.
And when I told us last week, when you disconnect this branch,
Nilikuambia juma lililopita kwamba ukitenga tawi hili nini litafanyika?
what will happen? What will happen?
Nini itafanyika?
It will wither.
Itakauka.
Praise the Lord.
Amen.
And it will not produce any fruit.
Na haitazaa matunda yeyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini ingine itatendeka? It will not grow.
Halitakuwa,
Nini ingine itatendeka? It will die.
itakufa.
Nini ingine itatendeka? Eh? Watu wanafanya wa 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 wa. Sasa mimi sisi. Eh? Nini ingine itatendeka? Itaoza. Nini ingine itatendeka? Itapoteza umaarufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So the Bible says, every branch in me that does not bear fruit.
Kwa hivyo Biblia inasema kila tawi ndani yangu ambalo haliwezi kuzaa tunda.
Fruitfulness is an attribute of God.
Yaani kuzaa ni tabia ya Mungu.
That is why he created the world.
Ndio sababu aliweza kuumba dunia
And he created man.
na akaumba mwanadamu na akasema
And he said, be ye fruitful and multiply.
zaa na ukaweze kuongezeka.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Ndiyo sababu mambo ya Abrahamu ilikuwa inambother sana Mungu, na akamwambia, you shall be a father of nations.
Akasema utakuwa baba wa mataifa.
You will not remain as one.
Hautabaki mmoja.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Increase and fruitfulness is an attribute of God.
Kuongezeka na kuzalisha ndio tabia ya Mungu.
When God saves you,
Wakati Mungu alikuokoa,
umejiweka hapa,
umejiweka kwa hii mti.
umekuwa unaunganika na msabibu ambao ni Yesu, si ni kweli?
Aha. Yes.
Sasa ukiunganika hapo, anatarajia uzae matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na Bwana anaangalia kila siku, anaangalia hii muti kila siku, anakuja anapata hakuna matunda, hakuna matunda. Sasa hii muti ni gani? Every tree, every branch that does not bear fruit, I myself, I will take it away.
Kila tawi, kila tawi lisilozaa mimi mwenyewe nitaliondoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
Wewe unaweza panda muti ya mapera ama avocado kila saa, ukienda kila mwaka hakuna kitu, haijaweka, haizai, haizai na haikufi na inamaliza mbolea, unapalilia na haiweki, utafanya aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Even now in the land we are crying.
Hata sasa kwa nchi tunalia.
Unaangalia mahindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watu walikuwa wanataka kuweka mahindi mbolea, mvua ikaenda. Wengine wakaweka, wengine wakuweka, wakangoja mvua mpaka saa hii mimea imeharibika. Praise the name of Jesus.
Amen.
Kuna wakulima wengine saa hizi wameamua, sasa kwa sababu imeharibika, wacha nikate hii nipatie at least ng'ombe. Mwingine anasema nitatengeneza silage. Ingine haitengenezeki kitu chochote. Praise the Lord.
Amen.
Atakata tu alafu aweke, atengeneze shamba na ajaribu kupanda tena. What am I saying?
Najaribu kusema nini?
When you are connected to the Lord Jesus,
Wakati wewe umeunganishwa na Bwana wetu Yesu Kristo,
He expects you to be fruitful.
yeye anakutarajia wewe uzalishe.
Uweke matunda mazuri, because you cannot be connected to Jesus
Hawezi kuwa umeunganishwa na Yesu.
alafu uzae mzabibu mwitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haiwezekani, because you are connected to him.
Kwa sababu umeunganishwa kwake,
You must look like him.
lazima ukae kama yeye.
Huwezi toka hapa uende huku nje upate muti ya mapera imening'inia juu ya muti ya mapaipai na imezaa malenge. Inazaa kulingana na muti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So Yesu pia wakati ambapo yeye unakaa ndani mwake, he expects you to bear fruit.
Yeye anakutarajia ukaweze kuzaa matunda.
Praise the Lord.
Amen.
Uliza jirani yako, tangu wewe uokoke ukaunganika na Yesu, umezaa matunda ngapi? Kuna kitu kimezalika ndani mwako? Nini imeongezeka kwa maisha yako? What can distinguish you kutokana na wale watu ulikuwa nao ama ile hali ulikuwa nayo miaka 5, miaka 2, miaka 1 ambayo imepita?
Nini?
Nini inaweza kukutofautisha? Praise the name of Jesus.
Amen.
Ni matunda gani unazaa wewe kama Mkristo? Yaani Mkristo, mtu ambaye ameunganishwa na Kristo. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema ya kwamba and every branch that bears fruit,
Na kila tawi ambalo linazaa matunda, yeye analisafisha
he prunes, that it may bear more fruit.
ili likazidi kuzaa.
I told you the word of God is a mystery.
Nilikwambia neno la Mungu ni fumbo.
Hallelujah. He says every branch that bears fruit,
Anasema kila tawi ambalo linazaa matunda
he will prune.
yeye atalisafisha.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
Wakati unaingia kwa shamba yako, especially wakulima wa nyanya, nyanya inakuanga na kazi. Usione nyanya inameamea, inakuwa msitu ukafikirie ndio kuzaa. Inahitaji uprune. Bwana Yesu asifiwe. Upunguze hii vitu, utoe hizi vitu, utoe kabisa Alafu ibaki matawi ile ambayo mabranch ambayo itazaa nyanya, itaweka matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
What will happen if you don't prune?
Nini litafanyika usipolisafisha?
It will not bear fruit.
Halitazaa matunda.
Haitazaa vizuri, haitazaa matunda kwa sababu haujaprune. Unajua why do we prune? Kwa sababu we are removing the unnecessary leaves.
Kwa nini tusafishe? Tunatoa zile matawi ambazo hazifai.
Zinanyonya nutrient ya mzabibu na hazina hazizai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zinanyonya nini? Na hazizai. It is so with the Christian life.
Hivyo pia iko hivyo kwa maisha ya Mkristo.
Yesu amekupenda, umeokoka, umekaa hapa hivi. Kwa sababu ya Yesu unaimba umenifanya ning'are. Yesu umeniwezesha. Unajua kama si Yesu, nakwambia my sister, ungekuwa na mapengo 15. Saa hii haungekuwa na meno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We usione kama si Yesu, saa hizi ungekuwa kwa mtaro umelewa chakari. Nani anakubaliana na mimi? Yesu ametufanya, kama si Yesu hata wengine wetu tungekufa. Kwani malaria iliua watu, si sisi tulikuwa nayo? Lakini Yesu alituokoa. Kwa sababu kuna kitu ambacho nataka ujifunze leo, ya kwamba wakati vitu zinakuja, dhoruba inakuja, hii matawi iko kwa muti ambao ni imara, inasimama imara kwa sababu ya miti. Praise the Lord.
Amen.
Ambia jirani yako, sikiliza hii. I told you last week, some of the privileges that you are enjoying,
Nilikwambia juma lililopita, baadhi ya tunuku ambayo unafurahia
it is because you are connected to Christ, to Christ Jesus.
ni kwa sababu wewe umeunganishwa na Kristo Yesu.
Wachako tu Yesu siku mbili alafu ukuje uniambie. Hata hutakuja, nitakuja kukupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka kujua, wacha Yesu wiki moja, alafu uone, utaona vile mambo yatakuwa. Praise the name of Jesus.
Amen.
Yaani sisi wote kama si Yesu hatungelikuwa kitu. Lakini ametuokoa, ametuconnect tukae ndani mwake. Na namba 2, kama wewe unakubali kukaa ndani mwa Yesu, kubali kupruniwa. Unajua pruning is not easy.
Kupruniwa si rahisi,
Praise the Lord. Itaonekana ya kwamba inaumiza, lakini it is for your good.
ni kwa wema wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakata miti, unapruni, unakata, unakata, inaonekana ni kama kuharibu. Lakini baada ya kupruni, hiyo miti inaanza kuzaa, itazaa vizuri kwa sababu imetolewa ile vitu ambayo inaweza kuifanya isizae. Bwana Yesu asifiwe. So kama wewe kama Mkristo, kuna vitu Mungu anatoa kwa maisha yako, usiifuatilie. Don't go running after those things. Mungu amekutoa, ametoa, ameprune. Lazima ukubali Mungu aprune, akuweke katika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Atoe hiyo lugha mbaya ndani mwako, ubaki straight, ubaki tu na lugha ya mbinguni. Praise the name of Jesus. Atoe hiyo matusi ndani mwako. Mtu anakutukana na unanyamaza tu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atoe hiyo kiburi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kusema ni mimi, unless you die, you cannot, hauwezi kujiunganisha na Kristo kama we ni mzima mzima. You have to die to the flesh. You have to die to yourself.
Yaani lazima ukufe mwenyewe kwa mwili.
Ili ujue ya kwamba siwezi kuishi mimi peke yangu, lazima nijiunganishe kwa Kristo. So without Christ, I am nothing.
Bila Kristo Yesu mimi si kitu.
If you believe it, say amen.
Kama una imani sema amina.
Unakaa aje ni kama hauamini hii mambo? Some of the things, vitu zingine, mambo ingine ambayo inatendeka kwa maisha yako ni kwa sababu wewe umejiunganisha na Kristo, ni kwa sababu umekaa ndani ya Yesu.
Ndiyo Yesu anafanya vitu zinafanyika katika maisha yako, katika maisha ya watu wa kwenu. So you are very important. Unajua wewe lazima uelewe ya kwamba the way wewe umekuwa umezaliwa mara ya pili na kumwamini Kristo, kuna vitu mingi sana inakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Kwa sababu umekaa ndani ya Yesu, wewe utazaa matunda. Matunda itaweza kukua ya faida kwa watu wengine. Yaani utakuwa faida kwa watu wengine, utakuwa faida kwa mwili wa Kristo, utakuwa faida kwa nyumba yako, utakuwa faida ndani ya huduma ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
That is why wakati tuko kwa kanisa sisi tunakuwa tu waumini. Tungekuwa ati tunaleta hapa madegree ama sijui mavitu gani, hatungeweza. Praise the Lord.
Amen.
Na ndio sababu Mungu akakuchagua akakuweka HRM. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakisema leo ni Sunday ya wamama, uko hapo. Wakisema leo ni Sunday, old school Sunday kama last week, uko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati we hauna nguo mzuri ya kuvaa, uko nayo lakini unakuwa. Nakumbuka we ulikuwa na siku ya, ilikuwa ya nini?
Culture.
Culture. Mimi I spend money. Nikatumanisha hiyo sisal skirt kutoka Bukembe. Ni Pastor Hosea alienda kununua. Saa hii nani anaona makonge? Makonge iko wapi? Mimi nilitumana hiyo kitu Bungoma huko Bukembe. Pastor Hosea akaenda akatafuta. Akaniambia tuma mama wanataka rangi. Nikamwambia weka yenye na match na flag za Kenya so that I come to support your meeting. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani nilikuwa nimekosa kuwa apostle? Praise God.
Amen.
But God anakuweka mahali na makusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So everything happens for a season and for a divine purpose.
Kila kitu kinafanyika kwa majira na makusudi ya kiungu.
When you are connected to Jesus Christ,
Wakati wewe umeunganika kwa Kristo Yesu,
what will show that you are really connected to the true vine? You are not connected to the wild grape.
nini kwamba umeunganika kwa mzabibu wa kweli na sio mzabibu mwitu?
The fruit.
Matunda.
Tell your neighbor the fruit.
Ambia jirani yako matunda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii vitu tunaona, yani hii matawi ni baadhi tu, lakini matunda itanijulisha. Na ndio Biblia inasema ya kwamba you shall know them by their fruits.
Mtawajua kwa matunda zao.
Si kwa maneno ati Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, tangu niokoke sijaona kitu cha kunirudisha nyuma, tangu niokoke miaka 20. Wewe umeokoka, but the fruit will show us that you are in Christ Jesus.
Matunda ndio itatuonyesha kwamba wewe uko katika Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambia jirani yako matunda.
Matunda.
Matunda itaonyesha where you are connected.
Mahali umejiunganisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifungua mdomo kuongea, tunajua mahali uko connected. Wakati unafanya vitu, tunajua mahali uko connected. Whatever you talk when you are two or three will show where you are connected.
Wakati mnaongea mkiwa wawili watatu, tutajua mahali mmejiunganisha.
Praise the Lord. What you do in the absence of your pastor will tell you where you are connected.
Kile unafanya nje ya mchungaji wako ndio itatuonyesha mahali umejiunganisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Whatever you do, whatever you talk, hata mtoto akifanya kitu utajua huyu ni mtoto wa fulani. Mimi saa hizi nikiambia mtu akuja hapa ahubiri, you will preach, utazungumuza. Kama umekaa hapa, I expect you to preach like me, your mother. Lazima kuna chembe chembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Biblia inasema baba mkwe ya Musa alimwambia, hii kazi unafanya itakusumbua. Chagua watu 70.
Let the spirit that is inside of you come upon these people that they may assist you with this work.
Roho iko ndani mwako iingie kwa hao watu ili hao watu wakaweze kukusaidia kazi.
But if you are speaking, kama wewe ni wa hapa na unanena vinyume, unafanya vitu vinyume, unakanusha kila kitu, unakasirika kila kitu, unazungumza kinyume, you are not connected to this altar.
Basi wewe haujaunganishwa kwa haya madhabahu.
You are in a wrong place, on a wrong and a very evil mission.
Uko mahali pabaya na uko na misheni mbaya ama mishoni mbaya. Yes.
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you are connected, that means you wholly depend and you look like.
Ikiwa umejiunganisha, hiyo inamaanisha unategemea tu na unakaa kama
So he says, I will prune. Bwana Yesu asifiwe. Umeona hiyo verse nilikuwa nimewaambia?
nitalisafisha.
Haya, andika tu hii Matthew 7:16 alafu rudi hapo kwa John 15. Praise the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So if we don't bear fruit, we shall be disconnected from God
Kama hatutazaa matunda, basi sisi tutatengwa ama tutatenganishwa na Mungu
and his benefits and his privileges.
na faida zake na tunuku yake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
There are things that my children enjoy because they are connected to me.
Kuna vitu ambazo watoto wangu wanafurahia kwa sababu wamejiunganisha na mimi.
Because I'm connected to other people,
Kwa sababu mimi nimejiunganisha na watu wengine,
there are things that my children will benefit because they are connected to me.
kuna vitu watoto wangu watafurahia kwa sababu wao wamejiunganisha na mimi.
They shall not struggle with some things because mimi tayari nimezishinda.
Hawatang'ang'ana na baadhi ya vitu zingine kwa sababu mimi nimeshinda.
Wewe kama mzazi, what are you doing in your family? When you stand firm, you are fighting some foundations.
Wakati unasimama wima, unapigana na ngome fulani.
You are fighting some things
Yaani unapigana na baadhi ya vitu
that for your children to enjoy,
ili watoto wako wakaweze kufurahia,
for your children to bear fruit,
ili watoto wako wazae matunda,
for you to see the fruitfulness of your children.
ili ukaweze kuzaa matunda ama kuweza kuona matunda ya watoto wako.
You are protecting your children.
Yaani wewe unalinda watoto wako, wewe unapigana.
You are fighting. Wakati dhoruba inakuja, kama Yesu ndiye mzabibu, amesimama kweli, sisi hatutatingizika kwa sababu tuko ndani ya Yesu.
Amen.
We know that we are safe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So you, even you as a parent,
Wewe kama mzazi.
ujue kuna watoto, kuna watu wanakutegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't joke around with the prayer.
Wewe usifanye mzaha na maombi.
Don't joke around with the prayer.
Usifanye mzaha na maombi.
Don't joke around with fellowships.
Usifanye mzaha na ushirika.
Don't joke around with your offerings.
Usifanye mzaha na sadaka zako,
Because your children are depending on you.
kwa sababu watoto wako wanakutegemea wewe.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is more and it is beyond than what you think.
Ni zaidi ya vile unavyowaza.
Ati mimi nitakaa tu vizuri, nitachunga watoto wangu, nitawavalisha vizuri, nitavaa vizuri. What about tomorrow?
Na kesho je?
Unajua kesho hao watoto wataangukia mikono ya nani? Unajua? Mimi vile niko hapa hivi, ninajua Mosi yako wapi sahi. Unless I put in prayer.
Lazima tu nimweke kwa maombi.
I pray.
Naomba.
I sacrifice.
Natoa dhabihu.
I pray.
Naomba.
I sacrifice.
Natoa dhabihu.
Praise the Lord.
Amen.
So Jesus,
Kwa hivyo Yesu,
he is the true vine.
yeye ndio mzabibu wa kweli
And our Father is the vine dresser.
na Baba ndiye mzabibu. Mkulima, samahani.
Praise the Lord.
Amen.
So every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit.
Kwa hivyo kila tawi ambalo linazaa matunda analisafisha ili likaendelee kuzaa.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Verse number 3, let's continue.
Mstari wa 3 tuendelee.
You are already clean because of the word which I have spoken to you.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
The word of God sanctifies us.
Neno la Mungu linatusafisha.
The word of God makes us clean.
Neno la Mungu linatufanya tuwe safi.
As we read the word of God every day,
Tunaposoma neno la Mungu kila siku,
as we meditate upon the word of God in our daily lives,
tunapotafakari neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku,
we become clean by the word of God.
tunakuwa safi kupitia hilo neno.
As we begin to do the word of God, as we begin to live the word of God,
Tunapoendelea kufanya kazi ya Mungu, tunapoishi kama neno la Mungu linavyosema,
it causes us to be clean.
linatusababisha tuwe safi.
Verse number 4, please.
Mstari wa 4,
The Bible says, abide in me
kaeni ndani yangu
and I in you.
nami ndani yenu,
As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me.
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Abide in me.
Yaani kaeni ndani yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not just visiting,
Sio tu kutembea, lakini kukaa.
but abide. Kaa ndani. Jiunganishe na mimi. Ingia ndani mwangu. Abide in me.
Kaa ndani mwangu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
And I in you.
Nami ndani yenu.
Let nothing separate us.
Wacha kusiwe na kitu kinaweza kututenga.
Jesus Christ is speaking to us today.
Yesu Kristo anatunenea leo.
He is urging us to abide in him and him in us.
Yeye anatusii. Yaani tukae ndani mwake na yeye akae ndani mwetu.
Unaona hii branch vile imekaa ndani ya Yesu na Yesu ndani mwake, kwa sababu kila kitu chenye kiko hapa kinaingia. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
As the branch cannot bear fruit of itself
Kama vile tawi haliwezi kuzaa tunda peke yake
unless it abides in the vine,
lisipokaa ndani ya mzabibu,
neither can you
kadhalika hivyo nanyi
unless you abide in me.
msipokaa ndani yangu.
So this brings us to an understanding
Kwa hivyo hii inatuleta katika ufahamu
that God is not just speaking about the branch and the tree and the vine,
kwamba Mungu haongei tu kuhusu shamba, mzabibu na tawi,
but Jesus is speaking to us.
lakini Yesu anatunenea.
It is a call from our Lord Jesus.
Yaani ni mwito kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
He says, abide in me as a branch abides in the vine.
Anasema kaeni ndani yangu kama vile tawi lisivyokaa ama lisivyozaa peke yake.
Abide in me.
Kaa ndani mwangu.
Abide in me.
Kaa ndani mwangu.
You cannot be fruitful unless you abide in me.
Hauwezi kuzalisha usipokaa ndani mwangu.
And we shall see the fruit pale chini. It is not just about bringing people to Christ.
Sio tu kuhusu kuleta watu kwa Kristo,
It is about our personal life
ni kuhusu maisha yetu ya kila siku,
that we may show forth fruitfulness.
ili tukaweze kuonyesha yale matunda.
We have to abide in our Lord Jesus.
Yaani lazima tudumu ama tukae ndani ya Bwana wetu Kristo.
Everything that concerns us must be Him.
Yaani kila kitu kinachotuhusisha sisi lazima kiwe ni yeye.
Because he says, you cannot bear fruit unless you abide in me.
Anasema huwezi zaa matunda usipokaa ndani mwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Scroll down up to verse number 5.
Mstari wa 5.
I'm the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
He says, I am the vine and you are the branches.
Anasema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi.
He who abides in me
Akaaye ndani yangu mimi na mimi ndani yake, huyo huzaa sana.
and I in him bears much fruit. You cannot abide in Jesus
Hawezi kukaa ndani ya Kristo
and him not abide in you.
na yeye akose kukaa ndani mwako.
When you abide in him,
Kwa hivyo wewe ukikaa ndani mwake,
he comes automatically to abide in you.
yeye anakuja na anakaa ndani mwako,
And he will cause you to be fruitful.
na yeye atakusababisha uzalishe.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Why?
Kwa nini?
Because he says, for without me, you can do nothing.
Anasema hivi, maana pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote.
Outside of me, you can do nothing.
Nje ya mimi hautafanya lolote.
Without me, you can be nothing.
Bila mimi utakuwa bure.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Amen.
So without our Lord Jesus,
Kwa hivyo bila Bwana wetu Yesu hatuwezi kukua jambo lolote.
we cannot be anything. Nobody can amount to anything without him.
Hakuna mtu atafanyika kitu bila yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That brings us to an understanding
Hiyo inatuleta sisi katika ufahamu
that even when I serve,
ya kwamba wakati ninatumika ni kwa sababu yako Bwana.
it is because of you, Lord. Without you, Lord, hata mimi singeweza kuzungumuza.
Bila wewe Bwana,
Without you, Lord, siwezi hata kusimama mbele ya watu.
Bila wewe Bwana,
Without you, Lord, hata siwezi simama kuimba.
Bila wewe Bwana, Yes.
Without you, Lord, siwezi hata kuwa usher.
Bila wewe Bwana,
And that brings us to humility,
Na hiyo inatuleta katika unyenyekevu,
to remain humble
yaani tusalie wanyenyekevu,
and know that minus Jesus,
na ujue bila Yesu sisi ni bure.
we are nothing. It is him who has given us the grace,
Ni yeye ndiye ametupea neema,
the grace even to be who we are,
neema ya sisi kufanyika jinsi tulivyo, neema ya kukuwa baba, neema ya kukuwa mama,
the grace to be a father, the grace to be a mother, the grace to be a prayer leader,
neema ya kuwa kiongozi wa maombi, neema ya kuwa muombezi.
the grace to be an intercessor. It is God that has given us the grace.
Ni Mungu ndiye ametupea neema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So I will remain in him.
Kwa hivyo mimi nitasalia ndani mwake.
I will stand in my area of assignment,
Nitasimama katika nafasi yangu ya kazi
knowing that I'm here because of Christ.
nikijua ya kwamba niko hapa kwa sababu ya Kristo.
I am where I am because of Christ.
Niko mahali niliko kwa sababu ya Kristo.
Even where I'm seated this morning, I'm here because of Christ.
Hata mahali nimekaa asubuhi ya leo niko hapa kwa sababu ya Kristo Yesu.
The family that I have, it is because of Christ.
Familia niliyo nayo ni kwa sababu ya Kristo.
All the knowledge that I have, it is because of Christ.
Maarifa yote niliyo nayo ni kwa sababu ya Kristo.
Every door that has opened up to me, it is because of Christ.
Kila mlango ambao umefunguka kwa sababu yangu ni kwa sababu ya Kristo Yesu.
If you believe it, say amen.
Kama una imani sema amina.
If you believe it, say amen.
Amen.
We umeangalia kuna watu ngapi ulisoma nao kwa darasa? Wengine unakutana nao ni makuka, wamezeeka, maisha imewachapa, lakini wewe uko vile ulivyo. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Unajua ni kwa nini? Ati mimi nilikuwa ujanja yangu, unajua nilifanya. It is because of Christ.
Ni kwa sababu ya Kristo Yesu.
Minus Christ you are nothing.
Bila Kristo Yesu wewe ni bure.
Kwa sababu tumeona magraduate wenye wamelewa. Anaamka asubuhi na gumboot ati anaenda kwa shule, anaenda kufundisha physics. Na ajui mahali alilala, sijui ni wapi, najua inawaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anafika kwa shule na anasema this is my home. This is, na anaongea, umeona walevi wakiongea Kiswahili Kiingereza? Na sijui kwa nini watu wakilewa wanaongeaga Kiingereza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So we are not exceptionals. It is by the grace of God.
Ni neema tu, neema tu.
So abide in him and be Christ-like.
Kwa hivyo kaa ndani mwake na ukue kama Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
So if we are, he who abides in me and I in him bears much fruit, not little, much fruit. For without me you can do nothing.
Yaani huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote.
Verse number 6.
Mstari wa 6.
If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Matthew chapter 3, verse 10.
Mathayo 3:10.
Matthew chapter number 3, verse 10, please.
Mathayo mlango wa 3 mstari wake wa 10.
The Bible says, and even now the axe is laid to the root of the trees. Therefore, every tree which does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire.
Haya, mstari wa 10 nasema hivi, Mathayo 3, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
And even now, the axe is laid to the root of the trees.
Sasa hivi, yani shoka zimekwisha kuwekwa penye mashina ya miti.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Every unfruitfulness over your life,
Yaani kila kitu ambacho hakizalishi juu ya maisha yako
I rebuke it in the name of Jesus.
naikemea kwa jina la Yesu.
I pray that from today, you shall be fruitful.
Naomba kuanzia leo utazalisha.
Lift up your right hand and tell God, make me fruitful.
Inua mkono wako wa kuume na ushukuru Mungu. Mwambie Bwana, nifanye nizalishe.
Make me fruitful.
Nifanye nizalishe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
Matthew chapter 7, verse 15 to 20.
Mathayo 7:15.
I think I'll finish from somewhere there. Matthew 7, 15, 20. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves.
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
You will know them by their fruits.
Mtawajua kwa matunda yao.
I have told you this.
Nimewaambia mambo haya.
You will know them by their fruits.
Yaani mtawatambua kwa matunda yao.
They come in kwa jina la manabii, jina la watumishi, jina la wapendwa, but you will know them by their fruits.
Lakini mtawajua wao tu kwa matunda.
Wakati wanaanza kuzungumza utawajua. Wakati wanaanza kuongea utawajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si vile wamekuja na si vile wanaitwa majina makubwa, si vile wamejivika heshima, but wakati wanaanza kuzungumuza, you will know them by their fruits.
Yaani mtawajua kwa matunda yao.
Do men gather grapes from thorn bushes or figs from thistles? Even so, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit.
Je, watu huchuma sabibu katika miiba au dini katika mibaruti? Mstari wa 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire.
Kila mti usiozaa matunda samahani, mstari wa 19, kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa ukatupwa motoni.
Therefore, by their fruits you will know them.
Ndipo haswa kwa matunda yao mtawatambua.
Therefore, by their fruits, hebu tusome.
Ndipo
Therefore, by their fruits you will know them.
therefore by their fruits you will know them.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mti mzuri hauwezi zaa matunda mabaya. It cannot be. You cannot be connected to Christ
Haiwezekani. Hawezi kuwa umeunganika na Kristo
and then bear bad fruit.
alafu uzae matunda mbaya.
Hallelujah.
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 Amen.
You cannot be connected to the Lord of Lords
Hauwezi kuwa umejiunganisha kwa Bwana wa mabwana
and bear evil fruit.
na uzae matunda maovu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
So which means if you are connected to Christ,
Inamaanisha ukiwa umejiunganisha kwa Kristo Yesu,
your life has to be Christ-like.
yaani maisha yako lazima ikae kama ya Kristo.
Praise the Lord.
Amina.
Praise the Lord.
Amen.
You have to, if you are connected to Christ,
Yaani ukiwa umejiunganisha na Kristo
you have to be Christ-like.
lazima ukue kama Kristo.
You have to bear good fruit.
Yaani lazima uzae matunda mazuri.
Your fruit must show that wewe ni mtu ambaye umeokoka.
Amen.
Unatembea kwa njia ambayo inastahili, njia ambayo inaonyesha wokovu. Wakati uko peke yako, wakati uko na watu, wakati uko kwa kazi, wakati uko kwa soko, wakati maisha yameshuka, wakati maisha yamepanda, utabaki kuzaa matunda mema. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati miti imesimama, kuna dhoruba inakuja. Wakati dhoruba inakuja, unafanya nini? Unaongeanga nini? Wakati vitu haziendi vizuri, huwa una react aje? Huwa unaongea namna gani? Are you still in Christ?
Bado uko ndani ya Kristo.
Because the Bible says, by their fruits
Sababu Biblia inasema kwa matunda yao mtawatambua.
you will know them. And you can do nothing
Na hamwezi kufanya jambo lolote bila Kristo, asema Bwana Yesu.
without me, says the Lord Jesus. Jeremiah 8:13.
Yeremia
Jeremiah 8:13.
8:13.
I will surely consume them, says the Lord. No grapes shall be on the vine, no figs on the fig tree, and the leaf shall fade, and the things I have given them shall pass away from them.
Nitawaangamiza kabisa, asema Bwana. Hapana sabibu katika misabibu, wala tini katika mitini, hata jani lake litanyauka, na vitu vile nilivyowapa vitapotea.
Praise the Lord. Umesikia hii maneno? If you don't abide by him, you can do nothing without him.
Usipokaa ndani mwake hauwezi fanya jambo lolote bila yeye.
And if you are not fruitful, nataka uangalie mstari ya mwisho hapo.
Na kama wewe hauzalishi,
That is why I'm telling you, kuna vitu zinakuja kwako kwa sababu uko ndani ya Kristo. You have a privilege. He has given us the power and authority.
yani uko na tunuku,
You can pray.
ametupatia nguvu na mamlaka ya kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna jaribio linaweza kuja kwa watu wawili, the same, same trials.
Yaani jaribu lile lile tu.
Huyu ameokoka, huyu hajaokoka. Lakini huyu mwenye ameokoka ashinde na huyu mwenye hajaokoka akose kushinda. Why? Because this one is in Christ Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu huyu ako ndani ya Kristo.
Praise the Lord.
Amen.
And there are things ambazo Mungu anatupatia kwa sababu sisi ni watoto wake, so that we can display his glory. We can represent him well.
Ili tukaweze kudhihirisha utukufu na kumwakilisha vizuri.
Praise the name of Jesus. Because when we appear anywhere, we are not representing ourselves, but we are representing the kingdom of God.
Tukitokea mahali hatujitambulishi sisi, lakini tunatambulisha ufalme wa Mungu.
Na Mungu anakaa hivi anaangalia, nimewapatia hii, nimefanya hivi, nimefanya hivi. And they are, hao watu wako namna gani? Na anasema ya kwamba, and the things I have given them shall pass away from them.
Na vitu ambazo nimewapatia vitapita, vitawapita, hawatavipata.
Because they have disconnected themselves from me.
Kwa sababu wao wamejitenga wenyewe na mimi.
Wewe uko naangalia hii vitu. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the things I have given them
Vitu ambazo mimi mwenyewe nimewapa
shall pass away from them
zitawapita,
because they have disconnected from me.
kwa sababu wao wamejitenga kutokana na mimi.
Mimi hiyo hapana. I better just remain connected.
Afadhali nisalie nimejiunganisha.
I don't want to miss the things that God has ordained for me.
Sitaki nikose vitu ambazo Mungu amepanga kwa sababu yangu.
I will make sure I remain connected to him.
Nitahakikisha nimezalia kuunganika na yeye.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because without me, you can do nothing.
Kwa sababu bila mimi hautafanya jambo lolote.
Abide in me.
Kaa ndani mwangu.
Micah chapter 4 verse 4.
Mika 4:4.
But everyone shall sit under his vine and under his fig tree, and no one shall make them afraid, for the mouth of the Lord of hosts has spoken.
Bali wataketi kila mtu chini ya msabibu wake na chini ya mtini wake, wala hapana mtu atakayewatia hofu, kwa kuwa kinywa cha Bwana wa majeshi kimenena hivi.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
If we abide in him,
Ikiwa tutadumu ndani mwake,
we shall sit under him,
tutakaa chini yake,
and nobody shall make us afraid,
na hakuna mtu atatutia hofu,
because we are in the Lord Jesus.
kwa sababu tuko ndani ya Bwana wetu Kristo.
That is why Paul says it is not me who lives,
Ndio sababu Paulo anasema si mimi niishie,
but Christ inside of me.
lakini Kristo ndani mwangu.
So if Christ is inside of me and I abide by him,
Kwa hivyo Kristo akiwa ndani mwangu na mimi nidumu ndani mwake,
I will not be afraid, and I shall not be made afraid, because the Lord is with me.
kwa hivyo sitaogopa na sitakuwa na hofu, kwa sababu Bwana ako pamoja nami.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because I know whom I have believed.
Kwa sababu ninajua ni nani ambaye nimemwamini.
I have been crucified with Christ.
Nimesulubishwa na Kristo Yesu.
It is no longer I who lives, but Christ lives inside of me.
Sio mimi niishie tena, lakini Kristo anaishi ndani mwangu.
And the life which I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God,
Na maisha haya ninayoishi siishi kwa sababu yangu, lakini naishi kwa sababu ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda.
who loved me and gave himself for me.
Alinipenda mimi na akajitoa mwenyewe kwa sababu yangu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Therefore I shall not disconnect from him.
Kwa hivyo mimi sitajitenga na yeye.
Maneno ya watu haitanifanya nijitenge na yeye. Dhoruba haitafanya ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. The Bible says and the Bible asks, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo Yesu? Ni nini kitatutoa sisi kukua ndani ya Kristo? Ni nini kitatuondoa mahali ambapo Kristo ametuweka? Ni nini kitatufanya sisi tutoke, tutolewe kama matawi ambayo hayana maana, ambayo hayana faida, iweze kutupwa? Praise the name of Jesus.
Amen.
Faida yako kwa mwili ya Kristo ni nini? Praise the Lord.
Amen.
And next we are going to see the fruits ambayo Mungu ana expect tukue nayo wakati tumeokoka kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anasema tukizaa matunda sisi tutaendelea kukaa ndani mwake, na tukikaa ndani mwake sisi tutakuwa washindi. Hakuna kitu kitatutenga na kutuondoa ndani ya Kristo, because we cannot survive without him. Hatuwezi. We cannot survive on our own.
Yaani hatuwezi kuishi wenyewe tu.
We cannot make it on our own.
Hatutafaulu sisi wenyewe.
We cannot live on our own. We cannot succeed on our own.
Hatutaweza kuishi wenyewe. Hatutaweza kufanikiwa sisi wenyewe.
Praise the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
We need to abide in him.
Tunahitaji kudumu ndani mwake.
We are not supposed to be separated from him,
Haipaswi tutengwe na yeye,
because Jesus loves us.
kwa sababu Yesu anatupenda.
He has made us his own.
Ametufanya sisi tuwe watu wake.
He has connected us to him by the virtue of the covenanted blood.
Sisi ametuunganisha sisi kwake, kwa sababu kupitia damu ya agano
He has drawn us to himself.
ametuleta sisi kwake.
He doesn't want anything to separate us from him.
Hataki kitu chochote kikaweze kututenga sisi na yeye.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Because whatever that affects us,
Chochote ambacho kinatuadhiri sisi, yeye anajua.
he is aware. Unajua ukivuruta hii branch hivi, si unaona? Ukivuruta, unaona mti inainama. Jesus is aware.
Yesu ako anajua.
Usifikirie hajui, anajua. He will do whatever it takes
Atafanya lolote litakalomgharimu akaweze kukuunganisha.
to keep you connected. He doesn't want you to be lost.
Hataki upotee.
He is interested in the fruit.
Yeye anavutiwa na matunda.
He is interested in you.
Yeye anavutiwa na wewe.
He is interested in you.
Yeye anavutiwa ndani yako.
He wants to abide in you
Anataka akae ndani mwako na wewe ukae ndani mwake ili ukaweze kuzaa matunda.
and you in him, that you may bear fruit. Na unajua kuna miti ingine. As I finish.
Ninapomalizia.
Nimemaliza tu mara mbili. Wahubiri wanamalizanga, tuliambiwa mara ngapi? Sasa ni mara mbili, imebaki saa 5. Praise the Lord.
Amen.
Kuna miti ingine Niliiona mahali kuna kawidi fulani kamekuja, sijui kama kuna mtu amekaona, kanatembea hivi, kanakaa kama mawaya waya, yani kanaenda na kanafunga miti, kanafunga miti. Mumekaona? Kama umeiona mahali, inua mkono. I want to be sure ya kwamba kama hujui kuna, I think utaileta Sunday. Yes, bring it. Iko wapi? Kwa fence huko mwisho. Ukitoka hapa kwa kanisa enda ukiangalia. Kuna kakitu kanatambaa hivi, kanakaa kama maua na ni very green, lakini kanatambaa, kanatambaa, kakitambaa aka kakitu nimekaangalia, kakifunga miti, kanafunga matawi, kanafunga, kanafunga, mwisho wake unaona hiyo matawi inaanza kunyauka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitoka hapa enda angalia hiyo kitu, na matawi ikianza kunyauka, ako kanaendelea kunawiri, lakini aka kakitu ukiangalia hauoni ni wapi kalipandwa, ni wapi kanaenda, lakini kako tu kanatambaa, lakini hauoni kwa mchanga mahali kamejishika. Praise the Lord. Umejua watu wenye wameona hiyo kitu wanajua chenye ninasema. Na I think you will take a video. Si ndio? Take a good, hata mimi nitachukua video mahali kwa sababu najua penye iko. Hivi nikuje nikuonyeshe. We shall project it here. Ako kakitu hakana mahali kamejishika, kanaonekana green, lakini madhara yake ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakazai matunda. Bwana asifiwe. Hakana mahali kamejishika kwa mchanga, hata kapaliliwe hakapandwi, hata kapaliliwe utapalilia wapi na hakuna mahali kanajishika. Lakini kanatambaa kwa haraka, kanatambaa, kanafunika, kanafunika, lakini kananyonya kwa ndani na kanasababisha miti mzuri na maua mzuri kunyauka. So as a Christian,
Kwa hivyo kama Mkristo,
kuwa makini na miti kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
amen,
Kuwa makini na nini?
na miti kama hiyo.
Inatambaa, inakufunika, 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 inakurembesha, lakini kwa ndani inakunyonya. It is an enemy. Ikifunga mti hiyo kitu, mti haiwezi zaa. Hata kama mapera umepanda, umeweka mbolea, haiwezi zaa mapera ya maana kama ya Teacher Christabel, haiwezi. Kwa sababu inanyonya, inafanya, sijui iko na ugonjwa ya kufisha. Praise the Lord. So we have to be careful ili tuzae na tubaki ndani ya mzabibu. Usikubali kitu ingine ining'inie kwako yenye hauelewi. Bwana Yesu asifiwe. It will not come like an enemy. Some of the people ambao wanatutoa kwa ufalme wanakujanga na broni aje, ndugu unaendeleaje? Praise the Lord. Si wanakuja hivyo? Ndugu, tunaweza kunywa chai. Si wanakuja hivyo? Alafu baada ya hiyo chai unasikia roho yako imekwasika, imeharibika, wamekutoa kwa uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya vitu ambavyo wamekwambia, unaanza kunyauka na ndani. Nje unaonekana wanakupamba, watakusifu, watakwambia umefanya vizuri, lakini ndani unanyauka. Lakini mwisho wake hautaweka matunda na mwisho wake utakauka. Bwana Yesu asifiwe. But abide yourself in the Lord Jesus. Kaa ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu utazaa matunda. Simama kwa miguu yako. Kuna kitu umesoma siku ya leo. Praise the name of Jesus. Kuna kitu umesoma siku ya leo. Nataka wewe kwa maneno yako umwambie Bwana, mwambie Yesu, wewe ndiyo mzabibu wa kweli. Mimi sitaki kutoka kwako. Sitaki kutoka kwako. Nataka nikuzalie matunda.
Nataka niwe mama, niwe mzee, niwe kijana, niwe mtoto ambaye anakupendeza, ambaye anakaa ndani mwako, ambaye anazaa matunda mema, ambaye anazaa matunda ambayo yanakubalika. I pray that may you prune me, Lord. May you prune me that I may bear more fruit. Vitu ambazo hazitakikani katika maisha yangu, Baba, ziondoe katika jina la Yesu. Chochote ambacho nimekiweka ndani ya moyo wangu ambacho hakitokani na wewe, kila pando ambalo adui amepanda katika maisha yangu kunipotosha na kuniondoa karibu na wewe, ninalikataa katika jina la Yesu. Ninakataa kila mambo yote ambayo hayatokani na wewe katika jina la Yesu. Baba, ni asante. Niweke Baba ndani mwako, nisiwe peke yangu Bwana, bali niwe ndani mwako, ili nizae matunda kwa ajili ya utukufu wa jina lako, nizae matunda katika kanisa lako, nizae matunda katika hii huduma, nizae matunda katika familia yangu, nizae matunda mahali pangu pa kazi, nizae matunda hata kwa familia yetu katika jina la Yesu Kristo. Lord, I thank you. Lord, I honor you. I honor your name, Lord. I say thank you, my God and my Father. I pray that, Lord, may you release the grace to abide, that your children shall abide in you, O Lord, that your children shall abide in you. They shall be, oh my Father, able to differentiate between the wild grapes and the good grapes. Because, dear Lord Jesus, when we abide in you, my Father, we shall bear good fruit. We shall bear much fruit, oh God. I pray, my God and my Father, make me fruitful. Make me fruitful in your vineyard. In the mighty name of Jesus. Lift up your hands and tell God, God, make me fruitful in your vineyard. Make me fruitful in every area of my life. Make me fruitful. Let me bear fruit in the name of Jesus. I pray in the mighty name of Jesus that anything that can hinder me from bearing fruit, oh God, may you remove it in the name of Jesus. May you cause me, my Father, to bear fruit. Prune me, dear Lord. Rebuke me, dear Lord. Oh, my Father, in the name of Jesus, that I may bear fruit for you in the mighty, glorious name of our Lord Jesus. Lord, I pray for your children in the name of Jesus. I pray that, my Father, may you cause them to abide in you, to abide in your word, to abide in you always, that they may bear fruit for you in the mighty name of Jesus. Father, I thank you. Let them never be disconnected from you. Let them never be disconnected from your grace. Let them never be disconnected from your grace in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Holy Spirit of God, we love you. We honor your holy name. Order our steps, oh God. Oh, my Father, cause us to abide in you. Separate us, my God, for your divine purpose. Oh, dear Lord, we thank you. We honor you, my Father. We love you. We pray that you shall release the grace that shall carry us through, my God, that shall cause us to stand, oh, dear Lord, in the name of Jesus. Lord Jesus, we thank you. We thank you, Jesus. If you are here, you have not given your life to Jesus. You are walking on your own. It is high time you give your life to Jesus, that you may abide in him, that you may connect yourself to the true vine, that the Lord Jesus may be your savior. Today, I want to pray with you if there is someone in our midst. Uko ndani mwetu hapa, haujaokoka, unajijua wewe mwenyewe haujaokoka. Inua mkono wako niombe na wewe asubuhi ya leo, so that you connect yourself to the true vine, our Lord Jesus. Just lift up your hand. Lift up your hand, I pray with you in the name of Jesus. Usiogope, usihofu. Inua tu mkono wako tuombe pamoja. Je, kuna mtu anataka kuokoka? Kuna mtu angependa kupeana maisha yake kwa Mungu? Anasema leo nataka kupeana maisha yangu kwa Yesu. Sitaki niwachwe nyuma. Sitaki niwachwe nyuma. I want to connect myself to the true vine.
Oh, in the name of Jesus. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mikono ambayo imeinuliwa katika jina la Yesu. Make a step of faith. Make a step of faith and come forth so that we can pray together. Kuja, njoo, njoo. Njoo tuombe pamoja katika jina la Yesu. Njoo ndugu, njoo tuombe pamoja. Bwana anakupenda. Haleluya. Bwana anakupenda. Kuja hapa tuombe pamoja. Je, kuna mwingine? Je, kuna mwingine ungependa kupeana maisha yako kwa Kristo? Kuja. Kuja tuombe pamoja. Mlango uko wazi kwa wote. Kuja uingie, ujiconnect na mzabibu wa kweli ambao ni Yesu Kristo, ambaye ametoa maisha yake kwa ajili yako ili aweze kubadilisha maisha yako kuanzia leo. Is there anyone else? Kama hamuna, inua tu sauti yako, mwambie Bwana asante. Tunapoomba na mpendwa, piga magoti. Bwana anakupenda. Amen. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekuja kwako asubuhi ya leo. Nimesikia neno lako na nimefanya uamuzi kupeana maisha yangu kwako. Kuanzia sasa ninakukubali wewe Yesu uwe mwokozi wa maisha yangu. Ninakataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo nampokea Yesu. Ninakataa njia za shetani na ninageuka kuanzia leo kumfuata Yesu. E Bwana Yesu, unisaidie. Ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu. Ondoa jina langu. Ondoa jina langu kwa kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Father, in the name of Jesus, nakushukuru kwa sababu ya huyu ndugu ambaye amepeana maisha yake kwako mchana wa leo. Ninamkabidhi katika mikononi mwako. Ninatangaza neema yako Bwana juu ya maisha yake. Ninatangaza kuanzia sasa ya kale yamepita na mambo yote yamekuwa mapya. Ninatangaza upya wa maisha juu yake katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba kuanzia leo atatembea katika njia zako, atatembea katika mwenendo wako Bwana, ataangaziwa na nuru ya mbinguni katika jina la Yesu. Ninatangaza kila giza inaondoka katika maisha yake, na mkono wako wa neema Baba unashuka juu yake. Mjaze na nguvu zako za Roho Mtakatifu, na neema yako Baba ikamuongoze, ukamkumbuke wakati unapofunuliwa Yesu, ukamkumbuke katika ufalme wako. Ninatangaza kuanzia leo anaongozwa na wewe Bwana, nyayo zake ziongozwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante, asante kumuokoa, asante kumfanya kiumbe kipya, asante Bwana kumupa neema ya wokovu mchana wa leo. Baba ni asante, uinuliwe na utukuzwe Baba, ukamtunze, ukamtunze katika ulimwengu huu ambao umejaa maovu, ukamuunganishe Baba na pendo lako, na nguvu zako zikamsaidie kushinda maovu kwa sababu ya utukufu kwa jina lako. Baba ni asante. Pokea sifa na heshima na utukufu, maana wewe ni Bwana. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, na kanisa na liseme amina. Amen. Na kanisa na limshangilie Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpokee mpendwa, tumshangilie mpendwa, Tumfurahie mpendwa. Amen, amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Naomba ya kwamba Evans utafuatilia mpendwa ili ujue mahali anatoka na itakuwa vizuri. Baba ni asante. We thank you for your word. We bless your name, O Lord. We say thank you for your mercies. Thank you for the soul that you have restored unto you. Father, we give you glory and honor. We celebrate your greatness, Lord. We say thank you, dear Jesus. Receive the glory. Receive the adoration and the honor. Lord, I pray for your children. I decree and declare they shall have a blessed week. Let your hand be upon every one of them. And let your grace, my Father, open doors for them. Let them be favored. Let them be favored wherever they step, they shall possess. Let your hand, my Father, be upon them, upon their businesses, upon each and every one that is connected unto them, to the glory of your name. Lord, I pray for all the children of this altar that are outside of this country. Let your hand be upon them, and let your glory, my Father, work for them. And let your anointing, my Father, carry them through. Lord, let your protection be upon each and every one of them. We thank you, King Jesus, for the blessed week, even as our children prepare for the end-term exams. Father, we pray that let your hand be upon them. We decree and declare that our children, oh God, they shall be at the top and not at the bottom. In the mighty name of Jesus, may you lift them, oh God. Let our children shine in their schools in the mighty name of Jesus Christ. Lord, we thank you for the cooks placement, oh my God. We thank you for our children that have been placed at different learning institutions. Father, we embrace the chances with a lot of humility and a lot of joy. We thank you, dear Lord. We ask you to provide for our children, and Lord, let your hand be upon them in the name of Jesus Christ. Lord, we thank you. Lord, we appreciate the grace of the teachers in our midst. We thank you for their lives. We pray that, my Father, may you surround them with your grace and your glory in the mighty name of Jesus Christ. Father, we thank you and we honor you. Thank you for all the ministers that ministered today. Lord, I thank you for my son, Wawire. Lord God Almighty, I pray for him that may you increase, my Father, your wisdom and knowledge upon him. That, Lord God Almighty, may you bless his family. Let your hand be upon him, oh God. May your grace, oh my Father, be upon him. Let my Father, let my Father, let my Father, your grace carry him to the next level in the name of Jesus. Let a promotion, my Father, come his way. I pray in the name of Jesus that let a promotion come his way in the mighty name of Jesus. Father, we thank you and we love you. Thank you, dear Lord. Thank you, Lord God Almighty. Receive the adoration and the glory. Receive the honor. Receive the glory. Just lift up your hands and thank God. Tell him, thank you, dear Lord. Thank you, Jesus. Shout, thank you, Jesus. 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 We love you, Lord. Thank you, Jesus. In Jesus' name. Amen. The Lord bless us. The Lord bless us. The Lord bless our week. The Lord bless the work of our hands. The Lord bless us as we go out and as we come in. The Lord bless the fruit of our womb. I declare the fruit of your womb is blessed. Your children are blessed. Whoever that is connected to us is blessed. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Celebrate King Jesus. Moyo wangu usilie tena,